Ndoa, but mume wako yani time mingi ako tu kwa simu. Akitoka kazini ni simu tu, hakupei maybe time. Juu unaona mume amekuacha kwa nyumba, inafaa akitoka job maybe akae na bibi yake amuulize umeshindaje, vitu kama hizo. But sasa huyu akitoka kazini ni simu tu. Hata sometimes unaweza muomba pesa but ana prefer anunue credit, but hizo pesa asikupee. Ama simu yake yani anapenda kuficha ficha maybe password, na mnakaa na ni mume wake mnakaa pamoja. So mtu kama huyo sasa ni mtu aina gani?
Okay. Huwa nafundisha watu. Mara mingi huwa naambia mke wangu mtakuja kumuona kwa studio hapa siku moja. Huwa namfundisha, naambia usiseme unanipenda, nielewe. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa naambia mke wangu, juu ukinipenda nikikutendea mabaya, upendo utaondoka, utachoka na mimi. Lakini ukinielewa itakuwa vizuri. So sisemi wewe, najua kitu ambacho unakihitaji ni upendo umekosa. Unahitaji upendo. Haswa mama akiwa mjamzito, kuna ile nasikianga mama anasema kwamba kuna ile ujauzito inakuweka kwa mume wako, unataka karibu na mume wako, umfurahishe nini. Okay, ni maandiko. Petro 3 inasema wa kwanza, Petro wa kwanza 3 inasema namna gani? Na mke na mwanaume na mpende mkewe, na mke amheshimu mume wake. Unaona? Mwanaume anapenda heshima hata kama hafai. Mwambie dadi, kwa wanaume wote hakuna mwanaume kama wewe. Ule mwanaume atafurahi. Hata kama alikuwa ameficha pesa atakupatia. Mwanamke umwambie tu uko smart, unapendeza, na umpatie upendo, mwambie wewe ukweli yenyewe uko smart. Ukimwambia mambo mazuri mwanamke, moyo wake ufurahi. Na mwanaume tu ukimheshimu tu, ukimwona anafika hivi, mwambie dadi, unamchukulia kama ni koti, mwambie kama ni suti jacket yako unamchukulia, hata kama ni kofia yako, mwambie dadi, toa hii, toa viatu weka hapo dadi. Mwanaume akili yake ni kidogo mwanangu, acha nikwambie, ni kama mtoto. Ndio maana Mungu akamuunda Adamu, akaona ako na kitu fulani. Samson alikuwa ni mtu, nafundishanga mama hii. Samson inatufundisha ni kuhusu Samson. Unajua watu wengine wanasema, hey, Samson alikuwa mwenye nguvu. Ah no. Ilikuwa inatufundisha hivi, inafundisha nyinyi wanawake kitu. Lakini hamjawahi elewa, hamjawahi fundishwa hii kitu. Mungu aliruhusu Samson apitie yale ili awafundishe nyinyi wanawake kitu. Kwa mfano, Samson alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alipiga wanaume maelfu na mamilioni. Lakini wanaume wakapiga hesabu, huyu mtu hatumwezi. Na tujui nguvu zake ziko wapi huyu mtu. Wakaamua wakamuunganisha na msichana mmoja anaitwa ni Delila, alitoka kule Gaza. Delila alikuwa kama mwanamke kadogo kadogo sana, lakini alikuja in mission. Akaambia, enda utuulizie huyo mtu, peleleza huyo mtu ujue nguvu zake ziko wapi. Delila akamuuliza Samson mara ya kwanza, baba, dadi, akamshika vizuri sana. Dadi, niambie nguvu zako ziko wapi? Unajua Samson akamdanganya mara ya kwanza. Akamwambia, mimi umeona hizi nywele zangu? Ukinunua kamba mpya na uzifunge hizi nywele zangu na unishtue hata kama niko usingizi, siwezi kaa, utaniweza tu. Delila akaamua akafanya hivyo. Wafilisti walipokuja kidogo akakaka mlango, Delila akashtua Samson. Hey, Samson kushtuka akazikata zile kamba. Akamwambia, unaona hizi mikono zangu na hizi miguu zangu, tafuta kamba mpya nifunge saba saba, afu nishtue kwa usingizi, kiamuka hii sitazikata. Delila akajaribu tena hivyo, na Wafilisti wako hapo, jaribu hivyo, akamshtua, mguu kakata tena. Delila hakuchoka, alizidi tu kujua kwamba ni nini. Delila kitu alifanya, ikabidi akamshika vizuri ule mume wake, akampea ile chakula yenye anapenda. Akamshika vizuri Delila, akamwambia mambo yote ya uzuri. Akamwambia, dadi, nakupenda, nakuamini mume wangu. Na akamshika vizuri. Kuna weakness mtu, unajua kama weakness ya mume wako iko. Akamshika vizuri. Samson akamwambia, Delila akamuuliza, kweli dadi unanipenda? Akamwambia, nakupenda. Mbona unanidanganya? Akamwambia, okay, acha nikwambie kitu. Hizi nywele zangu tangu nizaliwe haijaipita wembe. Delila akatema amelala, akamnyoa. Akaita Wafilisti kukuja, walimpiga Samsoni wakamtoboa macho. Namaanisha nini? Mungu akamuunda Adamu. Akamwangalia Adamu kila siku, akampa mpaka wanyama wote. Adamu ndiye alipea wanyama wote majina.
Akaona hana furaha. Akaamua kutoa, akampa usingizi mzito, akaamua kutoa kwenye upavu yake. Akamuundia, akasema huyu ni msaidizi. Alimwambia kwamba huyu ni msaidizi, akafanya namna gani? Huyu ni msaidizi wako. Huyu akaamka kwa usingizi wake, akasmile, akasema kweli huyu ndio nyama yangu na mifupa yangu, akafurahia. Wakati walipofanya dhambi, Delila akamdanganya huyu, wakafanya dhambi kula ile tunda. Mungu akakuja akamwambia, sasa wewe utafanya kazi kwa jasho mpaka urudi mavumbini ukilisha huyu mwanamke. Huyu jamaa akakataa. Akamwambia mwanamke, wewe utazaa kwa uchungu, utakuwa kwa machozi. Maana wanawake mnalia kwa sababu ya ndoa. Akamwambia mwanamume atakuwa mtu wa kukulisha kwa machungu, utakuwa unatoa machozi kila wakati. Akamwambia yule mwanamke, ambaye ni Adam, akamwambia yule joka, nyoka, ndio maana nyoka ananga miguu, utatembea hivyo ukilamba mchanga. Ukimpata mwanadamu umuume kisigino, yeye akupata kupiga kichwa. Inatufundisha nini? Jaribu sana, nakupa siri moja. Jaribu sana uende ujue tu huyo mume wako ni nini kinamfurahisha kwa hiyo simu. Omba Mungu akupe ufunuo kitu kama nikwambie ujue nini kinafurahisha mume wako kwa hiyo simu. Unajua lazima uweze kugundua huyu mume wako. Hebu piga tu, rudi tu nyuma kidogo akili zako. Wakati ulipoolewa kwa hiyo ndoa, huyu mwanaume alikuwa na upendo, si ni kweli? Alikuwa na upendo, anakuambia I love you. Kuna mambo labda alikwambia napenda hii, sipendi hii, si ni kweli? So ni kwa nini hiyo kitu kimepungua? Hebu jiulize. Maybe umepunguza urembo wako. Maybe umepunguza labda ile, maybe umepunguza, maybe alikuwa akikuja kwa nyumba, unamkaribisha dadi karibu. Labda kwa mfano kama mimi umwambie mke wangu ambaye ni Lea. Lea anajua weakness yangu. Hata nikitoka kule kama niko na hasira, anajua huyo mtu nikifika hapo, akifika hapa, hajafika hapa tu na nimpe chai, akunywe. Nikifika hivi najua kama niko na hasira atanitoa viatu, anitoa ile jacket. Kama nilikuwa na hasira, sitakuwa na hasira tena. Itabidi fanye nini? Ipungue. Ikipungua nikifika pale, anachukua kule, anaweka kule ile kama ni simu yangu anachukua ile simu, anaziweka kule, anachukua maji ananipa na naoga, nikitoka kule napata chai iko hapo na kunywa, tunapiga story mimi na yeye. Unaona? Hata ananiambia dadi unapenda movie gani? Tunaweka movie mimi na yeye tunafanya nini? Tuna watch. Mimi tuna watch movie kama ni kwa simu, kama ni kwa TV, tuna watch ile movie. Una vitu kama hizo. So ambia dadi kuna movie fulani hapa, nataka tuwatch na wewe. Kwa simu yako tu. Nataka tuwatch na wewe movie fulani. Then ugundue alikuwa anapenda movie kitu gani. Mbona acha tuiwatch. Unaona? Mnaanza kuiwatch, mnaanza kuwatch pamoja hivyo. So unajua hivyo mkaanza kuwatch pamoja hivyo, mnakuwa pamoja hivyo. So unaangalia ni movie. Kwa mfano mimi mke wangu Lea, kuna kitu mimi najua anapenda. Nikiona anaangalia hizi simu, kuna kitu napenda. Nikipata hata kitu kwa simu na download, anapenda movie za Nigeria sana. Umeona hizo vitu. So nikitaka asiboeke, hizi simu zangu unapata atachukua angalia. Hata juzi akiwa hapo, ungekuwa hapa, alikuwa anaziangalia akiwa hapa kwa studio. Alikuwa anaziangalia. Unapata atakuja angalia zile movie sana. Aziwatch. So nikiona mimi mdownloadia yeye. Sizipendi mimi, lakini namdownloadia afanye nini? Aziwatch. So sometimes nikitaka afeel ako smart, naambia tuwatch wote, tunawatch wote, naambia hivi hii inasema namna gani? Anaanza kunifundisha hivi hivi hivi, nikimwona mbaya naambia ah, hii itakuweka roho fulani. So hii usipende kuwatch. Hivyo tuna watch wote pamoja. Sasa unapata ya kwamba inakuwa sawa. Sasa lazima ujue mume wako anapenda nini, hapendi nini. Itakuwa rahisi wewe kumuwin. Kuwa kama Delila. Tafuta mkiwa naye urafiki, alikuwa anapenda kitu gani? Anapenda kukula nini? Sometimes fanya surprise. Umenielewa vizuri? Fanya surprise. Mume wako mfano kama kuna vyakula fulani unapata, kwa mfano kama mimi mke wangu na chakula fulani siwezi sema maana niko kwa studio. So najua Lea ananisikia, hata ananiona sasa hivi penye niko. So hata nje alikuwa anapiga simu. So Lea unapata ya kwamba yeye kuna chakula fulani anapika tamu sana. Kuna chakula fulani nikagundua ya kwamba anapika vile mimi sipendi. So mimi nikawa huru kwake, nikamwambia leo mom, nataka nikupikie chakula leo mwenyewe. Nika pretend nataka nikupikie chakula kizuri, mimi leo ndo napika. So akasema nikamwambia nenda jikoni. Nikaandaa kila viungo vyote, nikaenda pale jikoni. Nilipofika pale jikoni nikamwambia kuja tukae nawe hapo. Tukakaa na yeye, nikaikaranga vizuri, nikaipika vizuri, nikaanza kukula kula, nikakula kingi sana. Akaniuliza mbona nikipika hivi mbona wewe ukuli kingi? Nikamwambia okay, nimeona style yenye unapika, nitakuwa nakupikia hivyo. Nikamwambia mama, ni hivyo. So lazima uweze kugundua kwa nini huyu mume wangu, kwa nini kwa mfano hataki kunipatia pesa ya matumizi. Matumizi kwa nini?
Una kitu kama hiyo. Sasa ukiona maybe anataka kuenda ile movie, kuna wifi ya siku hizi. Ambia daddy tuweke pesa, na unajua unapenda movie. Unaonaje tukiweka hii 50 50 tuweke, tununue wifi ya pesa kidogo, tuweke hapo kwa nyumba pia sisi. Tunaanza kuwatch movie zetu. Unaona? Unapenda movie gani daddy? Wakati kuna furaha napenda hivi. Weka, anza kuwatch. Akikuja hivi, mweke, mwanze kuwatch. Itamsaidia aweze enda kuwatch vitu mbaya mbaya kwa ile. Unaona? Unamkeep busy, unapiga story, mnapiga story nini? Kufana labda maybe alikuwa anapenda jokes, mfanyie jokes. Na mimi wanaambia hivi watu, ukifika kwa nyumba, kuwa kahaba kwa mume wako. Kuwa kahaba kwa mume wako. Mfurahishe, muhug. Maana malaya huwa wanatushinda hapa. Unapata malaya, yeye unajua kwamba yeye akijua kwamba mume wake karibu anataka kuwin mume wako. Akijua huyu mume wako anapenda labda mayai, anajua tu ni masaa fulani, unasikia ameanza kumpigia simu. Sasa ukiwa hapa, mtumie mume wako message tamu. Sasa nikuonyesha hii simu yangu utashangaa. Nikiwa tu hapa, utashangaa hii simu yangu. Na mimi ni mchungaji. Lakini mke wangu sasa yuko shule anafundisha. Lakini funguo hii simu yangu nimemtumia message nzuri sana. Mpaka amecheka na amefurahia. Unaona sasa nimekuwa hapa ananipigia simu. Lakini vile ameona sijashika anajua niko wapi, niko studio. So nikiwa kule tayari nimeanza kumwandaa. Umeelewa vizuri? Mambo matamu, mambo mazuri, baby I love you, nakupenda, nakumiss, vitu kama hizo. Hakuna kama wewe kwa message. Hivyo tunacheka kwa message, naanza kumwandaa hivyo. Anaangalia namtumia. So unapata tayari nishateka akili zake nyara. Ikiwa angeenda apate mtu mwingine kule aanze kumshika akili, mimi tayari nimemwandikia message nzuri. Unaona? Akinipigia simu sasa nitahakikisha ninamwongelesha vizuri. Mimi, hi mom, uko namna gani, uko poa? So akiwa kwa watu, wana watu wako na mume wao wanaongea pale, hata kama hataka kunipigia, hata ni call tu, at least I feel too smart. Umeona kama sasa hivi nimwambia kwamba sitakuja nyumbani maana kuna kazi niko naandaa pale studio. Tukutane na wewe Jumatano. Sasa unaona tayari nikiwa hapa namtumia text, usikiote namtumia akiwa kule, namtumia. Tayari hapo najua nimesha avoid. Kama kuna mtu alikuwa na mpango mwingine kando, ama kama alikuwa na nia kupigia mtu mwingine kule, kumcall kule, inakuwa ni vigumu. Jua kidogo message yangu nzuri imeingia. Aka kidogo message yangu nzuri imeingia. Kidogo message yangu, kitambo akuja akae amelala. Akiamka asubuhi ako kazini. Ako kazini nikijua saa hizi ni break, natuma message kama tano mara moja. Anakaa pale anasoma, akirudi hapa kwa shule. Akitoka hapo. So unaona, hapo ni vigumu sasa mtu mwingine kumteka nini? Nyara. Nikigundua kama nimemkosea ama toka nyumba kama hana amani, nitahakikisha nimemfurahisha kwa message tu mzuri. Umenielewa vizuri sana? So ukiwa hata vile umekaa tu hivyo, so anza kumwandalia. Mtoto, nitakufundisha, sitaogopa. Mtoto anakuhitaji, vitu kama hizo. Mtoto, so tumuite jina nani? Vitu kama hizo, tufanyaje? Vitu kama hizo kwa message tu pole pole, pole pole, pole pole. Utapata kwamba hata akiwa pale kwa nyumba ukiwa amezubaa kwa ile simu. Wacha kumwambia, wewe unaongea na nani? Si uko na simu yako, yako na simu yake. Enda pale jikoni. Unapokuwa una cook, mume wangu unapendeza, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri kuliko wanaume wote. Sometime mwambie hata nakufeel. Unaona? Vitu kama hizo. Anza kumwandaa mapema mapema. Unaona? Una cook lakini amekaa hapa kwa ile simu zingine. Unamwandikia message, unasikia anaona, tafika maana aanze kutoka kwa ile vitu. Unasikia pia naye anafanya nini? Anakurudishi. Anakurudishi. Mko naye kama vile tuko hivi. Unaona vitu kama hiyo? So unaanza pole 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 kuchat na yeye. Hivyo. Utapata ukiwa pale before mkule pale, mkienda pale kwa bed tayari upendo tayari iko. Ushamwandaa kitambo, yuko sawa. Yeye pia ashakuandaa, yuko sawa. Akiondoka akienda kule, akitoka kwa mlango kisha hivyo, mume wangu, nakuombea kazi yako ikuwe nzuri, ufanikiwe. Mungu akijalia leo ukienda ufanikiwe. Nilikuwa nahitaji unibaie nguo fulani, nahitaji leo uniletee hata ka lollipop, hata ka biscuit ka 5 bob. Mtu anahitaji ka 50, usimwambie pesa mingi. Biscuit ya 5 bob tu nataka ati. Akileta, ichukulie, furahi. So unaona atasema, ai, ikiwa mke wangu nilimpa hii kidogo, je, leo nikiongeza? Unaona vitu kama hizo. So atafeel akiwa mabeshte zake. Unaona tu wanachat. So usiseme juu nimeoleka sasa tu, sasa mimi nikisha, no, no, no. Renew mapenzi kila siku. Yaongeze mapenzi kila siku. Kutumia message, kutumia nini, vitu kama zile ndogo ndogo, utapata hiyo ndoa itakuwa nzuri.